Anasema naye yuko katika furaha hii. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwanza kwa kufika katika maadhimisho haya.
Namshukuru Mungu.
Amina. Mama, pengine watazamaji nao wangependa uwashirikishe furaha yako kidogo ambayo unayo kwa siku ya leo katika jimbo kuu la Dar es Salaam.
Tunamshukuru Mungu kwa kututeulia viongozi ambao ndio wanaotuongoza hapa duniani tuweze kufika mbinguni, na tunafurahi kwa sababu pia ni mababa tuliokuwa tunashirikiana kabla hawajapewa nafasi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yao kwa kupata nafasi hii kubwa. Tunaamini wengine kama majina yao wacha Mungu ni wacha Mungu kweli. Sisi tunawaahidi utii na kushirikiana nao vizuri.
Naam, tunashukuru sana baba mama kwa furaha hiyo pia ulitushirikisha sisi. Lakini pengine wewe kwa uzoefu wako, tukio hili ni la ngapi kushuhudia la uaskofu? Tukio hili la uaskofu kwako ni mara ngapi kulishuhudia?
Mbona jana tu tumekuwa Morogoro. Jana tu tumekuwa Morogoro.
Ndio.
Mimi nilipokuwa kwetu kama mbunge wa Njombe, askofu wangu alipata uaskofu nikiweko pale. Kwa hiyo nimeshuhudia mara nyingi, lakini askofu wawili kwa mara moja ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza. Ule wakati wanatoa uaskofu wa Askofu Salutarius Libena na Eusebius Nzigilwa haukuwepo.
Nadhani mimi niko kwingine.
Naam. Mama, basi tunashukuru kwa hayo machache, lakini pengine neno la mwisho ambalo pengine unahitaji kuwaambia waamini wote na kuwatakia heri wale ambao wanaenda kupewa wakfu leo katika adhimisho hili la misa.
Sisi tunasema sisi kama waumini tuna wajibu mkubwa kabisa kabisa kuwaombea kila siku, kwa sababu kazi waliopewa sio nyepesi, kubeba roho zetu zote katika mahangaiko na mahali ilivyo sasa ya kidunia, wakati shetani naye anapamba moto. Hawa kutuongoza katika vita hii wanahitaji sala zetu, wanahitaji utii wetu, wanahitaji tuwasikilize na tutende yale tunayoamini. Kwa hiyo sisi tuwaombee.
Amina sana mama, nashukuru sana, nikutakie ibada njema na Mungu akubariki sana.